Sakina. Nani?
Msomali hapa. Kwani imekuwaje?
Amekufa. Lakini mimi sijamuua. Unajua nilimmiss sana shemeji yako. Tukawa tumewasiliana ndio akaja. Nikaenda kumchukulia kinywaji kile pale. Kilichotokea nyuma mimi sijui. Huu msaada ndugu yangu. Na hili jambo ni kubwa, sijui nafanyaje.
Hebu nifuate.
Kaka, mpaka sasa hivi mimi sijakuelewa. Sijui hata unafikiria nini, sijui.
Ndugu yangu, wewe unaniamini? Si unaniamini mimi? Basi nifuate na unisikilize, sawa?
Lakini kaka, tukifeli hapa mimi nimekwisha.
Sikia, ni mapema sana sasa hivi kukata tamaa. Unatakiwa kuwa na imani. Sasa sikiliza, cha msingi nenda nyumbani. Mimi naenda serikali za mitaa. Naomba nikute umetulia nyumbani, urelax.
Kaka, pambania kaka.
Mwanangu.
Kama mganga kweli? Sasa sikia. Unajua nini? Washachukua kibali hapa serikali za mitaa. Kila kitu kiko fresh. Sasa mwanangu nikwambia wapigie ndugu zake. Ushawacheki?
Ndio nimewapigia na hana muda mrefu atakuwa hapa.
Ah, okay poa. Ndugu yangu naomba usipanic. Relax. Ndugu zake wakifika utulize akili. Sawa?
Ndio ameshachanganyikiwa.
Usichanganyikiwe ndugu yangu. Okay, nimechukua cha pamoja nimfunike kwanza.
Wewe sanda hiyo.
Ah, hamna mwanangu. Hichi kitambaa tu.
Mara asije akatushtukia.
Ah, usihofu, kitambaa tu hicho. Karibuni, karibuni. Ah, usiogope, usiogope. Pumzika pale.
Bendera ya Subiani mwaiona ye, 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 Subiani tukainde ndege, Subiani tukainde ndege. Jina langu ni Subiani kutoka katika bahari ya saba, Alsabati bahari. Na nipo ninapata miaka 3 ninafanya shughuli za kusaidia wanadamu. Sijui tunaelewana vizuri. Ndio ninasaidia binadamu akiwemo na huyu ndugu yenu, naye nilikuwa ninamfanyia shughuli zake hapa. Hiyo ni ngome, atakaitama ngome, bishara kum ngome, dairajatan ngome, wadaitan ngome. Yani ni matatizo ya mwili wake ndio alikuwa anapatiwa hapa huduma. Sijui tunaelewana vizuri. Ila daiwatan, ila daiwatan wa tainakum mushkeri ila mushkeri makalata mushkeri. Na mushkeli inapotokea hakuna ambaye anategemea tatizo litokee. Sijui tunaelewana vizuri, tupo sawa sawa vizuri. Kwa hiyo wakati inafanya shughuli yake, katikati ya shughuli yake maisha yake yakawa yameondoka, yani ameweza kufa.
Ah, dada. Dada. Jamani tulieni sawa? Naomba mtulie msikize ndugu yangu. Sawa? Tulieni jamani, hakuna kilichoharibika. Msikilizeni ndugu yangu.
Yo, utainakum za huzuni, walinutaita za huzuni. Hiyo bila vilio, bila matalka. Kinachohitajika nyinyi ni kusimama kama wanaume kuweza kumuongoza huyu mtoto wa kike, kuchukua mwili kuweza kurudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya shughuli za msiba. Kwa sasa hivi uweze kuvumilia, ninajua uchungu na inaweza kuuma hiyo taarifa.
Ima mdogo wangu Ima.
Jamani sikizeni. Poleni sana. Poleni sana. Kama ilivyo ada, duniani tunapita tu jamani. Na imetokea ni bahati mbaya, na Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina lake lihimidiwe. Mimi nadhani tungejikaza Tufanye utaratibu wa kumbeba ndugu yetu tukamstiri.
Amka. Amka. Amka.
Wewe umeingiaje huko? Na mlango wangu nimefunga. Wewe ni nani?
ANNAA Maimuna Jini,
Unataka nini?
usiniogope. Nimekufuatilia kwa muda sasa. Nimegundua una uwezo na ujasiri mkubwa ndani yako, na hata tukio lilokutokea leo sio kweli.
Unasema?
Mpenzi wako yuko mikononi mwangu na wala hajafa kama unavyofikiria. Uwezo uliokuwa nao ndani yako unapaswa kunisaidia mimi, ukawakomboe majini wenzangu waliofungiwa katika ngome ya wachawi, na ndipo nitakurudishia mpenzi wako akiwa salama.
Lakini dadangu, kwa nini hiyo shughuli msifanye nyinyi wenyewe majini? Eh? Yaani mimi naingiaje hapo? Huo si uonevu huo.
Unapaswa kufanya kile ninachokuagiza.